Watu wasiofahamika wamevamia nyumbani kwa albino Remi Luchoma, mkazi wa kata ya Mamba wilayani Mlele mkoani Katavi, na kumkata mkono wa kulia na kuondoka nao. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi ana taarifa zaidi.
Akizungumza na TBC, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mpanda Dr. Joseph Msemwa amesema walimpokea mgonjwa huyo akiwa katika hali mbaya zaidi kisha kuanza kumpa matibabu.
Mgonjwa ni mlemavu wa ngozi, anatokea Mwamachoma, Mamba, nafikiri ni wilaya ya Mlele. Letwa hapa amekatwa mkono wake wa kulia chini ya kiwiko kwenye elbow joint. Kwa hiyo ameletwa hapa, tukawa tumempokea, tukawa tumemkimbiza theater na ili kumtengeneza mkono wake ukae katika hali nzuri.
Kwa kuweza kutengeneza sehemu ambayo ilikatwa kabisa na tukamshona na kuzuia damu ambayo ilikuwa inamwagika. Kwa hiyo tumemaliza operation yake na tumemwekea damu chupa mbili na nyingine zinaendelea. Amekuja hapa akiwa katika hali tunasema ni hemorrhagic shock. Tumefanikiwa kumwekea chupa 6 za maji ya drip pamoja na chupa 2 za damu na nyingine tukiendelea kufanya jitihada kuzitafuta.
Masuma Luchoma ni kaka wa majeruhi pamoja na mama mdogo Marisiana Jackson wanaeleza ilivyokuwa.
Tu alikuwa na wasema walikuja, walikuwa wawili, walikuwa na panga. Baada ya kumkata tu wakaja naye hapo sebuleni, naye anakimbia kuja kwa mzee, nao wanatoka mbio. Ndio mzee kuwaona tu pale kwenye uwanja pale wanakimbia. Kaona kama watatu wamewasha tochi kidogo tu wakazimisha. Wakaenda na kwenda. Mkono ule uliokatwa umeenda kabisa.
Akimbia wale wa nani, wale wa kuja kumkata. Wakakimbia wakaelekea mashariki. Na sisi tukawa tunamfuata basi na huyu mtoto wetu huyu kijana huyu. Naye kumbe kula alilala nyumba yake, naye walirudisha komeo. Ndio kwenda kumfungulia naye.
Baadhi ya wakazi wa Mpanda wamelaani kitendo hicho na kusema tukio hilo ni la kwanza kutokea mkoani Katavi.
Hatukuwa na matukio kama haya. Inawezekana inatakiwa serikali ifuatilie, hasa idara ya polisi kuangalia wahamiaji ambao wanahamia katika maeneo haya bila kufuatiliwa nyendo zao, wanatoka wapi.
Ni tukio la kwanza kutokea hapa mkoani Katavi, tukio ambalo limeweza kushtusha watu wengi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.